Rais wa Irani Masoud Pezeshkian ametoa madai mazito kwamba Israel ilijaribu kumuua wakati wa mvutano mkubwa wa kijeshi kati ya mataifa hayo mwezi uliopita. Akizungumza katika mahojiano ya dakika 28 yaliyofanyika na mtangazaji wa kihafidhina wa Marekani Tucker Carlson, Pezeshkian alisema kwamba alilengwa moja kwa moja na jeshi la Israel, lakini shambulio hilo lilishindwa kufanikiwa. Pezeshkian alisema kuwa shambulio hilo lilifanyika katika eneo ambalo alikuwepo kwa ajili ya kikao cha siri, ambapo Israel ilipata taarifa kupitia wapelelezi wake na kujaribu kulipua eneo hilo. Alisema kuwa si Marekani iliyokuwa nyuma ya Israel, ilikuwa ni Israel yenyewe, alisema Pezeshkian kupitia tafsiri kutoka Kifarsi kwenda Kiingereza. Mashambulizi ya Israel dhidi ya Irani yaliibuka baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuweka muda wa mwisho siku 90 kwa Irani kukubali makubaliano mapya ya nyuklia. Israel ilianzisha operesheni hiyo kubwa ya kijeshi ambayo ililenga viongozi wakuu wa jeshi la Irani, wanasayansi wa nyuklia na maeneo ya kurutubisha uranium. Mashambulizi hayo yalifanyika katika vituo vya Natanz, Fordo na Isfahan. Miongoni mwa waliouawa kwenye mashambulizi hayo ni kamanda wa jeshi la wanamapinduzi ya Kiislamu Jenerali Hussein Salami na Meja Jenerali Mohammad Bagheri ambaye alikuwa mtu wa pili kwa nguvu kutoka kwa Ayatollah Ali Khamenei. Hata hivyo, viongozi wa kisiasa kama Pezeshkian walionekana kuepuka mashambulizi hayo. Waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz alisema kuwa mabadiliko ya utawala hayakuwa lengo la kivita na kwamba mashambulizi yalilenga tu kudhoofisha uwezo wa kijeshi wa Irani. Marekani ilijiunga rasmi na mashambulizi hayo tarehe 22 Juni kwa kulenga maeneo ya nyuklia ya Irani. Baada ya vita, Rais wa Marekani Donald Trump alizuia majeshi ya Marekani na Israel kumuua kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei ambaye kwa mujibu wa taarifa alikuwa amejificha kwenye maeneo ya chini ardhi. Israel nayo ilidai haikumlenga Khamenei kwa sababu hawakujua alipo. Katika mashambulizi hayo, Irani ilirusha zaidi ya makombora ya balistiki 500 na droni zaidi ya 1000 kuelekea Israel. Mashambulizi hayo yalisababisha vifo vya watu 28 na kujeruhi zaidi ya watu 3000 nchini Israel, kulingana na taarifa za maafisa wa taifa hilo. Licha ya hasira kubwa kutoka pande zote, Rais Pezeshkian aliashiria kwamba Irani iko tayari kurejea kwenye mazungumzo ya nyuklia na Marekani. Alisema kuwa Irani hana tatizo kuingia tena katika mazungumzo hayo ili mradi uaminifu katika pande zote hizo mbili unaweza kurejeshwa. Swali ni moja tu, tunawezaje kuamini tena Marekani, alisema. Kwa mujibu wa ripoti zilizopo, mazungumzo ya kwanza ya ana kwa ana kati ya pande hizo mbili tangu vita vilipoanza yanatarajiwa kufanyika wiki hii nchini Norway. Mazungumzo hayo yatakutanisha mjumbe maalum wa White House Steve Witkoff na waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi. Rais wa Marekani Donald Trump Jumapili alisema kwamba utawala wake unafanya kazi kwa karibu na Israel kuandaa kile alichokiita makubaliano ya kudumu kabisa na Irani. Hata hivyo, tofauti kubwa imeendelea kuwepo wakati Irani inataka kuendelea kurutubisha uranium kwa kiwango cha juu, Marekani inataka programu hiyo kusitishwa kabisa. Katika mahojiano hayo, Pezeshkian alisisitiza kwamba Irani haijawahi kuwa na nia ya kutengeneza bomu la nyuklia. Tangu mwaka 1984, Benjamin Netanyahu ameeneza dhana ya uongo kwamba Irani inataka bomu la nyuklia, alisema, akiongeza kuwa Israel imewahadaa marais wa Marekani kwa miongo kadhaa juu ya jambo hilo. Pia alikanusha tuhuma kwamba Irani ni nchi ya uchokozi na kwa kusema, ningependa kuwakumbusha kuwa Irani haijawahi kuvamia nchi yoyote kwenye kipindi cha miaka 200 iliyopita. Kauli hizi za Rais Pezeshkian zinaongeza joto katika siasa za kimataifa na huenda zikaathiri mwenendo mzima wa mazungumzo ya nyuklia yanayotarajiwa kuanza upya. Kadri mvutano unavyoendelea, macho ya dunia yanaelekezwa Mashariki ya Kati kwa tahadhari na wasiwasi mkubwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.